Tunaendelea kuitazama Zaatar katika nchi za magharibi huko na Tunisia pia. Hawa watu wanaoishi katika nchi za magharibi mara kadhaa huwa wanatumia ule uji uji unaopatikana katika kukamua nini zaatari, wakichanganya ndani yake mafuta ya nini ya zaituni. Wanatumia kwa jambo gani? Kwa ajili ya kutibia majeraha au vidonda vilivyoshindikana kupona. Wanapendelea sana watu wa magharibi na Tunisia fi tandhifiha, kusafishia kidonda, wataaqimiha, na kufungia bandeji juu ya kile kidonda, kwa sababu ndani yake ina enzimat, enzim ambazo zina tabia ya iltiamul juruhi, kuponya nini majeraha. Lakini kadhalika inatumiwa sana kitu kinachoitwa maziatu satar. Maziatu satar ni nini? Ile zaatari halisi original inatumika kwa ajili ya kutibia kikohozi na mafua yanayokuja nyakati zile za baridi, na pia inatumika kwa ajili ya kusafisha mishipa ya hewa. Wewe mwenye pumu, mwenye athma, zaatari inakuhusu. Lakini kadhalika na wale watu wana infection katika pua zao na hata katika mishipa inayokwenda kuungana na mshipa unaopeleka hewa katika sehemu ya mapafu yao, ndio inaitwa bulumu hiyo. Ujue kuna mtu ana zile wanaita sinus, vinyama vile katika pua. Tumia zaatar, ni mujarab sana kwa mashakili haya. Ukitumia zaatar utaona mwili wako unatokwa na jasho sana na kufanya mkojo utoke vizuri. Kuna watu wana kitu kinachoitwa asrul baul. Asrul bauli ni mkojo umeziba, hautoki ila kwa tabu, kwa maumivu. Sasa hii zaatar ni mujarab sana, inafanya mkojo utoke kwa wingi. Lakini kadhalika vile vile na wanahusiwa sana watu watumie sana zaatari pale ambapo wanapotaka kupunguza unene. Vile vile hii inatumika kwa mtu mwenye zukamu, mafua, rheumatism, kwa maana na mtu mwenye matatizo ya misuli, mwili unakakamaa, akitumia zaatar na mafuta ya zaituni ni mujarab sana kumaliza shida hii. Lakini kadhatu dam, na hata kwa wale ambao wenye damu nzito. Hii ndiyo zaatar na aina ya matumizi yake. Zaatari na nini inatengeneza kumbukumbu, ndio tutakuja kuona. Itakuwa na hii zaituni? La, ina utaratibu wake. Kitabu tunachosoma ni hiki hapa kinachoitwa Tisuna Ashaba Shafiatu fi Baiti al-Atar, kilichoandikwa na bwana mkubwa al-Ustadhu Dr. Abdul Basit Muhammad Asaid. Yeyote ambaye anataka kujifunza majambo haya, fika darasani kwetu insha Allah. Hakuna malipo, ni bure kabisa. Cha msingi ufike wakati wa darasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika darsa yetu yenye anwani inayosema hifdhu sihhati lmawjuda wa raddu sihhati lmafquda, kwa maana kuilinda afya uliokuwa nayo na kuirejesha afya iliyotoweka. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea na kutazama azatar, kwa maana zaatari. Tunaendelea kuitazama zaatar katika afya na maisha ya mwanadamu. Tuliona katika darsa zilizopita zaatari ina nini na nini, tukaona ina enzim al-asasia, zile enzim za aina ngapi? Sita, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo tukaona pia kuna homoni ya aljarilin, sawa, ambayo tumeiona inapatikana katika zaatar. Leo tutaendelea kwa kusema fil maghribi wa Tunis yustamalu mustakhraju ighlai sa'tar fi zaiti zaituni liilaji aljuruhi alfasida. Tunakwenda sawa? Tunasema fil maghribi, katika nchi za magharibi huko, wa Tunis na Tunisia pia, hawa watu wanaoishi katika nchi za magharibi na Tunisia, yustamalu mustakhraju ighlai satar fi zaiti zaitun, mara kadhaa huwa wanatumia ule uji uji unaopatikana katika kukamua nini zaatari, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tena ighlai satar, na ule mchemsho wake, kichukuliwa zaatar ikachemshwa, yale maji yake yakapatikana katika nchi za magharibi na Tunisia, wanatumia fi zaiti zaitun, wakichanganya ndani yake na mafuta ya nini? Hamuelewi? Wakichanganya ndani yake mafuta ya nini? Wanatumia kwa jambo gani? Liilaji ljuruhi lfasida, kwa ajili ya kutibia majeraha au vidonda vilivyoshindikana kupona biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Kwa hiyo mtu yoyote akisibiwa na mashakil au matatizo ambayo matatizo haya yanasababishwa, yani ana majeraha hayaponi kwa muda mrefu, basi huyu anashauriwa atumie ighlau as-sa'tari fi zaiti azaituni, kwa maana achukue ile uji uji unaopatikana katika zaatar au aichemshe zaatar, yale maji yake yakishapatikana achanganye na mafuta ya nini? Ya zaituni. Hii ni mujarabu liilaji ljuruhi lfasida, kwa ajili ya kutibu majeraha yaliyoshindikana kupona kwa muda mrefu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Unajua kwa nini we mzee? Kwa sababu tumeona miongoni mwa enzim, zipo enzim muhimu sana miongoni mwa kazi zake za msingi ni kutengeneza tishu zilizokufa au zilizoharibika. Unakumbuka we? Sasa katika hii zaatar ina uwezo huo wa kwenda kuamsha tishu zilizofanyaje, zilizokufa au zilizopata madhara, hivyo mtu atapona haraka majeraha yake biidhnillah subhanahu. Sasa raghbatan fi tandhifiha wa taqimiha, wanachofanya ni nini sasa baada ya kuchanganya yani ile zaatar pamoja na mafuta ya zaituni? Wanachofanya raghbatan, wanapendelea sana watu wa magharibi na Tunisia, fi tandhifiha, kusafishia kidonda, wa taaqimiha, na kufungia bandage juu ya kile kidonda. Wanaweka ile alafu ndio wanafungia. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake ina enzimat, enzim ambazo zina tabia ya iltiamul juruhi, kuponya nini?
Majeraha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo wewe ukiwa na kidonda cha muda mrefu, tafuta zaatar na mafuta ya zaituni. Fanya utaratibu huu, utakuja kutushukuru siku moja insha Allah. Semeni insha Allah. Na kesho nataka kila mmoja hapa aje na zaatari, aje na mafuta ya zaituni insha Allah, ili tufanye mambo kwa vitendo hapa. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika watustamalu maziyatu as-sa'tar fi hadha liilaji nuati au alkhubta, sawa, waltihab ashu'abi waltihab al-anfi walbul'umi. Tunakwenda sawa? Anasema watustamalu maziyatu sa'tar hadhihi, lakini kadhalika inatumiwa sana kitu kinachoitwa maziyatu sa'tar. Maziyatu sa'tar ni nini? Yani maziyatu sa'tar maana yake ni kikombe kimoja, yani zatari ile halisi yenyewe yenyewe kabisa ndio maziyatu sa'tar. Yani ile zatari halisi original inatumika liilaji nuat, kwa ajili ya kutibia kikohozi na mafua yanayokuja nyakati zile za baridi, sawa, ambayo inaita alkhubuta, ni mafua au kikohozi kinachokuja nyakati za baridi. Basi hii hutumika kwa ajili ya kutibia mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa hapo? Hiyo ni zaatar biidhnillah subhanahu wa ta'ala, sawa. Lakini kadhalika waltihabi shu'ab, na pia inatumika kwa ajili ya kusafisha mishipa ya hewa na kuzibua mishipa ya hewa. We mzee wewe, tunakwenda sawa? Kuna mtu ambaye anakuwa na shida katika njia za hewa, shu'abul hawaiya, njia za hewa, akivuta hewa haiendi vizuri, inakwenda nusu nusu, haifiki, ndio anapata pumu, anakuwa anapumua kwa tabu, kwa shida. Tunakwenda sawa? Sasa huyu akiwa na mashakili kama haya atumie zaatar. Kwa sababu gani? Inafungua shu'abul hawaiya, mishipa ya nini? Ya hewa. Kwa hiyo mtu mishipa imeziba au ana infection katika njia za hewa, basi huyu mtu inatakiwa atumie nini? Zaatar. Wewe mwenye pumu, mwenye athma, zaatari inakuhusu kwa utaratibu huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika waltihabil anfi walbul'um, lakini kadhalika na wale watu wana infection katika pua zao na hata katika mishipa inayokwenda kuungana na mshipa unaopeleka hewa katika sehemu ya mapafu yao, ndio inaitwa bul'umu hiyo, ujue. Tunakwenda sawa? Sasa katika mazingira kama haya, kuna mtu ana zile wanaita sinus, vinyama vile katika pua. Tumia zaatar, ni mujarrab sana kwa mashakili haya, kwa sababu katika pua zako we mzee kuna vitu vinavyoitwa alghudad. Hizi ghudad ndio zile ambao ukitazama utaona ndani kama kuna vinywele nywele, sio bahati mbaya. Vile vinywele vimewekwa naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa kazi yake ya msingi ni kuchuja, ni kama filter, inachuja hewa ile ambayo wewe unavuta. Kama ina vumbi, basi vumbi inabakia pale, sawa. Baada ya hapo sasa ile hewa ni hizi ghuda, hizi tezi zinafanya kitu kinachoitwa tadfia, kutengeneza ile hewa iwe na joto, isiwe baridi, kwa sababu ikiwa hewa baridi italeta athari kwenye mapafu. Kwa hiyo inakuwa na joto ile hewa, alafu ndio inaruhusiwa inakwenda wapi? Ndani huko katika mapafu, mambo yanakwenda sawa. Sasa kukiwa na tatizo lolote, infection yoyote katika sehemu ya pua la huyu mwanadamu, inawezekana ikaruhusiwa hewa kwenda hewa yenye vumbi au hewa iliye baridi, hivyo italeta shida katika sehemu ya njia za hewa. Kwa mazingira kama hayo, lau utapata fursa ya kutumia nini? Zaatar, hii inaondosha iltihabil anfi wal bul'um, infection zozote katika sehemu ya pua, ili pua lako liwe salama, njia za hewa zibakie salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Zaatari hiyo ujue mzee, ndio mambo jinsi yanavyokwenda katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika wayunashitu sa'taru amati kulla alwadhaifi almudaddi litasammum. Lakini kadhalika zaatar inatengeneza nishati, inatengeneza umeme, msisimko katika mwili wa mwanadamu, energy, sawa. Kulla alwadhaif, kutokana na kazi zote ambazo zilizo katika mwili wa mwanadamu, almudadi litasammumi, ambazo zinapambana na sumu.
Katika mwili wa mwanadamu kuna viungo Mwenyezi Mungu ameviweka kwa ajili ya kupambana na kukunusuru kutokana na nini? Na sumu. Sawa? Moja katika hivyo ni nini? Mapafu. Unapovuta hewa ya oxygen ikienda katika mapafu, basi inatengeneza ile damu ambayo ilikuwa katika mapafu inakuwa safi, kwa sababu kuna damu iliyochafuka wakati inapotembea inaharibika, inachafuka. Sasa ikirudi katika vitu vinavyoitwa al-adhinaini katika moyo, yani ile damu chafu inachukuliwa inapelekwa katika mapafu, alafu wewe ukivuta hii hewa, hewa ikifika pale inaibadili kutoka kuwa damu iliyochafuka mbaya, inaondosha sumu, inabaki kuwa ni damu safi, iendelee kufanya kazi, wewe uendelee kuwa salama. Tunakwenda sawa? Lakini kuna kitu cha pili ni hizi ghuddatu al-iraqiya, kwa maana ni hizi tezi zinazotoa jasho. Ukiona mwili wako unatoa jasho, unatoa sumu katika mwili. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika cha tatu albarazi, ukienda kujisaidia jua unatoa sumu katika mwili wako. Lakini atabawul, ukienda kukojoa unatoa sumu katika mwili wako. Wahalumma jarra, na mengine mengi tu katika mfano wa hayo. Tunakwenda sawa? Sasa zaatari inatengeneza nishati, nishati ambayo itakayokuwa hiyo nishati kwa ujumla wake katika kazi zote zinazokuwa ni antisumu katika mwili wa mwanadamu. Ndio maana tumeona kuna enzymes zinatengeneza alhadhami, umeng'enyaji wa chakula. Kikimeng'enywa chakula, choo utapata vizuri, haja ndogo utapata vizuri, jasho itatoka vizuri, mwili utakuwa salama. Zatar ni muhimu sana kwa matumizi ya mwanadamu. Tunakwenda sawa? Wewe mzee unanielewa? Lakini wayashalu ifrazi al-araq, lakini kadhalika zatari inafanya wayashalu, sawa, inafanya wepesi sana ifraza al-araqi, sawa, kutoa jasho katika mwili. Ukitumia zatari utaona mwili wako unatokwa na jasho sana. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika wa ghazarata albauli, na kufanya mkojo utoke vizuri. Kuna watu wana kitu kinachoitwa asrul baul. Asrul bauli ni mkojo umeziba, hautoki ila kwa tabu, kwa maumivu, na ina sababu nyingi pia zinaweza kupelekea hali ya namna hiyo. Kwa mwanaume inawezekana tezi dume imevimba, sasa inakwenda kugandamiza katika ule mrija wa kutokea mkojo, sawa. Kwa hiyo katika hali ya namna hii itapelekea inakuwa ngumu, mkojo unatoka kwa maumivu, kwa tabu sana, sawa. Sasa lau kama mtu atatumia zaatar, wayashalu ifraza al-araqi, kwanza inafanya wepesi wa kufanya jasho liwe linatoka kwa wingi, maanake utoe sumu nyingi mwilini. Wa ghazarata albauli, na kadhalika mkojo utoke kwa wingi, usafishe mwili, ndo maana yake. Wakati figo zinapokuwa zikifanya kazi yake, zikichuja yale uric acid katika mwili wako, al-ahmadul urikia, uric acid zikichujwa katika mwili wako huwa inachukua katika figo. Kuna vitu vinavyoitwa alhaliban au alhalibain. Alhalibani ni mirija imekuja imeunga katika figo ya kushoto, alafu unaenda moja kwa moja katika kibofu cha mkojo, na katika figo ya kulia unakwenda katika kibofu cha mkojo. Ipo miwili hiyo mirija. Sasa ile mirija ndio ambayo figo ikishafanya kazi zake inachukua yale maji maji ambayo kwa sasa ni sumu, kama yakibaki katika mwili anaweza kuleta athari, inapelekwa katika kibofu cha mkojo. Kibofu kile cha mkojo inakaa pale gramu 350 mpaka 400, ndio mtu anajisikia kutaka kwenda haja. Mwenyewe haambiwi na mtu bana, ngoja niingie msalani kidogo, ni hivyo. Sawa, unafanya yako, ukimaliza habari inakuwa imeishia hapo. Sasa figo zikipata shida, zikawa hazina uwezo wa kuchuja sasa yale uric acid na mfano wa hayo, ni hatari sana. Ndio inachofanya inachukua yale maji vile vile alivyokuja moja kwa moja anapelekwa katika kibofu cha mkojo. Kibofu kinamwambia bwana figo, hujafanya kazi yako, ulichoniletea mimi sicho ninachotaka mimi. Kwa hiyo unarudisha tena kule katika nini? Katika figo. Figo kwa kuwa hazina uwezo, zinachofanya ndafanyaje sasa? Sina mahala pa kwenda, ndio inaanza kusambaza mwilini. Ndio unaona mtu mwili unajaa, unavimba na mfano wa hayo, sababu haina namna, inafanyaje sasa? Naona kazi ilivyo, eh?
Kwa hiyo ni hatari sana katika mazingira kama sasa. Hii zaatar ni mujarrab sana, inafanya mkojo utoke kwa wingi, sawa. Wayusi bistimalihi kullama da'at alhajatu ila tashili ifrazi samini aljismi. Lakini kadhalika vile vile na wanahusiwa sana watu watumie sana zaatari mara kwa mara pale ambapo wanapotaka kupunguza unene. Kama mzee Ahmadi, ukitaka kupunguza unene tumia zaatar. Tunaenda sawa tena katika mwili wa huyu mwanadamu. Lakini kadhalika vile vile hii inatumika kwa mtu mwenye zukamu, mafua, arumatism, kwa maana na mtu mwenye matatizo ya misuli, mwili unakakamaa, sawa. Akitumia zaatar na mafuta ya zaituni ni mujarrab sana kumaliza shida hii. Lakini kadhatu dam, na hata kwa wale ambao wenye damu nzito, ukitumia zaatar zinatengeneza nishati. Ikitengeneza nishati, maana yake damu inakuwa vizuri, inatembea vizuri katika mwili wako, kwa sababu damu ikiwa nzito ni hatari, ikiwa nyepesi sana ni hatari vile vile. Kwa lazima kuwe na mizanu sarfi katika damu. Naelewa eh? Kwa inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Hii ndio zaatar na aina ya matumizi yake. Hapa tumesoma ni zaatari na nini na zaituni, ndio inafanya haya yote tuliyoyasema hapa. Moja, inafanya nini? Inatibia majeraha. Pili, inaweza kuondosha nini? Anuata, kwa maana ina uwezo mzuri kabisa wa kuondosha mafua pamoja na kikohozi cha nyakati za baridi. Tatu, ina uwezo wa kuondosha infection katika sehemu ya mishipa ya hewa. Nne, ina uwezo wa kuondosha infection katika pua, sawa, na bulumi na njia za hewa pia. Tunakwenda sawa? Lakini tano, ina uwezo mzuri wa kutengeneza nishati itakayokwenda kuondosha sumu, kwa sababu ikitengeneza nishati mwili unapata joto, unatoa sumu mwilini, sawa. Lakini nyingine ina, yani sita, ina uwezo mzuri za hatari ya kuondosha, ya kutengeneza jasho kwa wingi, ambayo jasho inatoka pamoja na nini? Na sumu na maajabu mauzauza. Lakini kadhalika na kufanya mkojo utoke vizuri kwa wale wenye asrul baul, sawa. Lakini pamehusiwa vile vile itumike sana pale panapohitajika kwa kurahisisha kwa mtu aliye mnene sana anataka kukonda awe modo, atumie zaatari biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika na mtu mwenye mafua atumie zaatari na zaituni. Rheumatism, tumia zaatari na nini? Zaituni. Kadhatu dami, tumia zaatari na nini? Na zaituni. Mambo yatakwenda mzeni. Kadhatu damu ni nini? Yaani damu ikiwa imeganda, damu nzito, kwa hiyo moyo unapata tabu sana kusukuma damu iliyokuwa nzito. Unachotakiwa kufanya ni uchukua mafuta ya zaituni, chukua na zaatari, chemsha kwa pamoja, ukapata ule muunganiko wake, unakuwa unatumia kijiko kimoja asubuhi au kikombe cha kahawa. Fanya utaratibu huo, utaona damu inakuwa sawa, rheumatism inadisapia, chua katika zile sehemu ambazo zina shida, lakini kadhalika mafua yatadisapia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo darsa linalofuata tutakuja kuona hii zaatari pamoja na ufahamu, yani dhakira inavyotengeneza kumbukumbu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Zaatari na nini inatengeneza kumbukumbu, ndio tutakuja kuona. Itakuwa na hii zaituni? La, ina utaratibu wake. Kwa hiyo kesho nataka kila mmoja aje hapa na nini? Zaatar na mafuta ya zaituni, alafu tufanye mambo hapa kivitendo biidhnillah. Tusemeni inshallah.
Inshallah.
Kitabu tunachosoma ni hiki hapa kinachoitwa Tisuna Ashaba Shafiatu fi Baiti al-Atar, kilichoandikwa na bwana mkubwa al-Ustadhu Dr. Abdul Basit Muhammad Asaid. Huyu ni raisu majlisi idarati hayati al-ijaz al-ilmi lilqurani wassunna. Tunakwenda sawa? Na mwisho kabisa niseme, ya Rabbi, tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu zipeleke kwa wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Yeyote ambaye anataka kujifunza majambo haya, fika darasani kwetu insha Allah.
Hakuna malipo, ni bure kabisa. Cha msingi ufike wakati wa darasa ili mambo yaweze kwenda vizuri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zangu, bado tuna mahitaji katika ofisi yetu, tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.